Leo nimekutana na Dulivani. Dulivani. Huyu ni mchekeshaji na anatoa sana viburudani mbalimbali kupitia mtandao wa kijamii wa Instagram. Mambo vipi bro?
Fresh bro.
Jina lako kamili unaitwa nani?
Naitwa Abdalla Sultan.
Abdalla Sultan.
Yeah, Abdalla Sultan.
Dulivani ilikuwaje mpaka ukalipata ile jina?
Dulivani ilikuwa ni kabla ya kuanza clip zangu nilikuwa nafanyaga video cover, ila video cover zangu zilikuwa zina base na msanii anaitwa Rayvanny. Kwa hiyo nilikuwa nafananishwaga naye, kwa hiyo ndo ikapatikana hiyo Dulivani. Yeah.
Ile style ilikuwaje mpaka ukaweza kuswitch kwa mtindo ule yani? Kwa sababu ukimwangalia Dulivani unamjua huyu ni Dulivani tu.
Ile style ilikuwa ni nilikuwa nalizungumzia mara ya kwanza beef la Diamond na Alikiba. Unajua kitu kama beef ni vitu ambavyo wanafanyaga sana wanawake. Kwa hiyo mimi nikachukua ile style kwamba mabifu wanafanyaga wanawake, hebu nitengeneze kitu ambacho kinakuwa kama beef la Diamond na Alikiba lakini wakiwa kwenye labda uhalisia wa mwanamke. Kwa hiyo ndo nikaanza kwa style hiyo. Yeah.
Watu walikuchukuliaje?
Kwa mara ya kwanza ilikuwa ngumu, watu wakawa wanashindwa kutofautisha. Huyu jamaa vipi, yani mbona hatuelewi mtandaoni siku hizi kuna mambo ya ajabu, ila kwa sasa hivi watu washaelewa na wana support kazi na nawashukuru kwa hilo.
Okay.
Yeah.
Mabadiliko yameshaanza kutokea tayari.
Yeah, kabisa mabadiliko yameshaanza kutokea kwa kiasi kikubwa. Namshukuru sana Mungu. Yeah.
So kwa namna unavyofanya vile kipato unaingizaje wewe?
Kipato naingiza kupitia matangazo, natafutwa na makampuni makubwa, nafanya nao matangazo pia, hata wale watu wadogo wadogo wa mitandaoni wenye biashara zao. Mimi nimekuja kwa njia tofauti ya kufanya matangazo yao. Wale wale wafanya biashara wadogo nafanya matangazo yao kwa video. Watu tumezoea kuona makampuni makubwa ndio sana wanafanywaga promotion zao kwa video kwa aina ya comedy labda, ila mimi na deal pia mpaka na watu wadogo wadogo, wafanya biashara wadogo wadogo, kuwafanyia matangazo yao kwa njia ya video, lakini inakuwa ni fun yani. Na kutangazia biashara huku na inakuwa ni fun. Yeah.
Family, ndugu wanakuchukuliaje kutokana na hicho unakifanya?
Kiukweli wanachukulia kitu cha kawaida kwa sababu wao ndo wananijua mimi, yani wao ndo kila kitu. Kwa hiyo yani wao wananichukulia tu kawaida. Yeah, wana support pia.
Changamoto zikoje sasa huko?
Changamoto zipo kama hivyo kuchukuliwa tofauti na baadhi ya watu ambao hawakufahamu. Changamoto nyingine pia kutukanwa. Unajua mimi clip zangu nyingi zina base na maisha ya mastaa. Labda kama kuna kibeef huyu na huyu huwaga natengenezeaga clip. Kwa hiyo sometimes wale mashabiki wa wale watu huwa wanakuja kunitukana. Hata kuna siku nilifanyaga clip ya Wolper na Shilole. Wolper alikuja pia akanitolea povu, akanitukana sana, ila ni moja ya changamoto. Kwa hiyo siwezi kumlaumu kwa sababu yeye mwenyewe nilimkela na naamini ameshanisamehe. Yeah.
Hujawahi kukutana naye baada ya hilo tukio?
Sijawahi kukutana naye, ndio nikutana naye itakuwa leo mara ya kwanza.
Mnamjuani wala?
Tunajuana kwenye mitandao, lakini hivi kuonana live nice ndo leo. Yeah.
Okay. Okay. Ni clip gani ambayo uliifanya povu likatoka la kweli?
Yeah, ilikuwa ni clip tunazungumzia vibenteni. Nilikuwa nazungumzia kibenteni cha Wolper na kibenteni cha Shishi. Sasa nilikuwa nimebase sana kwa kibenteni cha Wolper. Nilikuwa na
Ambacho ni kipi?
Brown, official Brown. Kwa hiyo nikawa nimetengeneza ile clip, lakini ilionekana kama nimebase sana kumsema Brown. Kwa hiyo Wolper alimind yani, si unajua ndo alikuwa mtu wake kwa kipindi kile. Yeah.
Kwa kipindi kile?
Kwa kipindi kile. Yeah.
Kuna kingine umetengeneza ninja sasa?
Sitaki kumuuzi, nahisi ningemfanyia hata mind, afu itakuwa so vizuri kuwauzi watu ambao umewakuta na unatarajia support kubwa kwao.
Kwa nini kibenteni cha Wolper na Shilole?
Kwa sababu ndo vitu ambavyo vilikuwa vina trend, yani ndo ilikuwa habari ya mjini, ilikuwa habari ya town. Kwa hiyo mimi nikachukulia ile opportunity kufanya kitu ili kiweze kwenda, kwa sababu huwezi kwenda bila kuwatumia wale watu wenyewe. Mimi naamini hilo. Yeah.
Na umetisha sana.
Asante sana pia. Yeah.
Kwa sasa hivi kampuni zinamiminika kwako.
Yeah, Mungu anasaidia, kampuni zinamiminika, nafanya matangazo. Mwakani baadhi ya matangazo yatakuwa tayari, lakini vile vile mimi mwakani na vitu vyangu vingi ambavyo natarajia kufanya. Mwakani nataka nifanye stand up comedy, mwakani nataka nianzishe zile short film mimi kama mimi. Mwakani pia nataka vichekesho vyangu viwe na quality kubwa, yani production iwe ya kutosha, ili mradi watu waone userious wa mtu, userious wangu I mean.
Yeah.
Hivi wakati unakiigiza kile kinani unatumia program gani? Kwa sababu sauti tofauti na hii unaizungumza hapa.
Kabisa. Ni naibana kidogo.
Ni ya kwako ile au unatumia kwenye vyombo?
Ni yangu kidogo naibana, lakini pia huwaga na edit, na pitch. Yeah. Yeah.
Kuna namna fulani unaweza ukazungumza kitu kidogo hapa, mashabiki wakarifaa kile unachokifanyaga.
Yeah, kabisa.
Hebu tupige kidogo.
Shoga yangu ukitaka stori za town, subscribe HZB. Ndo habari ya jiji bibi.
Harakati za Bongo.
Yo,